Ndio.
Mpaka leo anakuja hapa, lakini baada ya kumwombea tu baba tayari amepona.
Lakini saa hii ameshapona. Patia Yesu makofi mazuri. Sikia, wakati wanashuhudia huyu aende karakana akapake mafuta hapo kwenye hilo.
Nasikia maumivu kwenye, yani nilikuwa nasikia vichomi huku kwa karibia, yani chini ya kifua hapa.
Ndio.
Lakini sasa hivi nimepona.
Patia Yesu makofi mazuri. Lightness. Chukua maiki nenda naye mpakeni mafuta tabia amepona yule pale.
Macho yanapungua nguvu kila siku, lakini kila nikitumia dawa huwa.
Ndio. Nani ana maji ya upako ampe mzaka nawe pale nje arudi ameona.
Anasema kwamba amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya kichwa kwa miaka 5, lakini amekuja hapa siku ya Ijumaa na leo umemwombea tayari, anasema yes, amelala siku 2 hapa tayari, anasema yuko vizuri, amepona.
Na amelala kanisani. Ndio. Patia Yesu makofi mazuri sana.
Amen.
Watu wa Manyoni unawaambiaje? Watu wa Manyoni unawaambiaje?
Basi namshukuru sana Bwana Mungu, nimekuja mahali hapa nikiwa nasumbuka sana na kichwa, lakini kwa sasa najisikia vizuri.
Nasikia vizuri kabisa.
Kwa kweli nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Amina.
Nashukuru sana watumishi wa Mungu, mbarikiwe.
Amen. Manyoni unatokea sehemu gani, panaitwaje kwenye kijiji chako?
Natokea Sasilo.
Sasilo. Haya, watu wa Sasilo unawaambiaje? Wa Sasilo.
Naambia kweli ukiamini unaweza kupona.
Amina, patia Yesu makofi mazuri na vigelegele. Miaka 43.
Baba, kuna miujiza huku.
Yes.
Huyu dada alikuwa anaugua.
Pona. Simama mshangilie.
Yes.
Miaka 13. Mami, bonyeza hiyo tumbo vizuri, bonyeza. Bonyeza. Kimbia kimbia kabisa alafu endelea kubonyeza mpe. Ipo kabisa, ipo kabisa. Simama shangilia kwa Yesu. Haya sasa hivi ndio waonyeshe. Panda pale juu, panda pale juu watu wakuone. Ngoja nabonyeza mwenyewe tumbo namna hiyo.